Wow. Guys, hata sisemi jina. Sisemi jina, wewe enda kwa hizo previous videos ujue mimi naitwa nani. Cause what was that? Hey. This is the saddest video I've ever watched. Nati hata hiyo wako kwa nchi yenye kona president. Inajiita democratic country. Nimetry ku Google the location of this place, but hizo AI tools hazikuwa zinanipea accurate information. Moja inaniambia sijui iko Congo, ingine inasema iko Kajiado, but it doesn't matter. This is an African problem, and Africa is one country. Ni venye sasa wazungu walikujanga wakatugawanisha, wakatuambia kutoka hapa hadi hapa ni Uganda, kutoka hapa hadi hapa ni Tanzania. Otherwise we were roaming around freely. We were roaming around freely, but man, ah, come on man. Na wazungu wakikuja huko ati hey, you're only showing the bad side of Africa, sijui flies on the nose. Mnatakanga waende waoneshe nini? Actually sasa hata na agree now. Let them post more of this. Ndio iwe funzo. Because this poverty is not natural. This is poverty manufactured by the people of Africa themselves. Is poverty? You can't blame this on God. You can't blame this on God. Africa has the richest minerals in the world. Africa is the cradle of mankind. Inamaanisha humanity ilianzia Africa, meaning we have the earliest people on earth. Tulikuwa tunafanya nini? Mbona wazungu wakakam later on wakatupita? Because Africans, mwenye alituroga alikufa guys, alikufa kitambo. RIP whoever you are, I don't know man, but ulituacha base mbaya tafadhali. Eh? Man, watu hiyo wananyeshewa, mtoto anashiva. Ai, surely. Yaani hata hakuna hata do kidogo tu ya kujenga tu hata kashelter, hata kama ni kakaratasi. And I'm sure kuna msee mahali ana watch, ako like this is too sad. Na alidungana ball akatumiwa text, akaambiwa we are pregnant. Akaruka. Na simblame, mimi nakwambia nitakuonesha mali blame inaingilia. So stick around. Guys. Wow. What you have just watched kwa hiyo video is caused by you, caused by me, imecausiwa na your grandmother, nyanya yako na guka yako. Because hao watu wote nimetaja ndio wanachaguana, we elect leaders. But now the problem is we are so corrupted as a people that tunachaguanga watu tu kama sisi. Tunachagua tu same thieves, same as us. Tunaweka pale, tunawaambia ni aje, tokeni block, iba venye mnataka. This is a system issue guys. Other countries, mtoto akizaliwa, mtoto anakuwaga wa the government. The moment mtoto amezaliwa hivi, mtoto ni wa the government. Anafunguliwa account yake. Mtoto anaenda shule free, primary, secondary free. Siongelei countries ziko mbali, UK hapa yenye walitucolonize, UK primary education ni free, secondary education ni free. Then sasa university unaenda kupewa loan na government usome. Hauwezi toka block. But in Africa they don't want that. Because they know once they educate you, you will discover that wamekuwa wakiwaibia. You will know the truth. Eh? So what do they do? They keep you in that poverty cycle. And then now you have to depend on them on everything, even on food.
And remember, whoever controls the food controls the people. Where do you think hawa watu unaonanga kwa rally wanatokaga wapi? Hawa tunaonanga kwa rally ati ni wajinga, si wajinga, ni wajinga. Ni fire, si fire, ni fire. Hawa watu wanatokanga wapi? It starts from there, cause hauwezi enda Muthaiga. Ushiona rally Muthaiga, ushiona rally Karen, ushiona rally, unaonanga tu rally wapi? Mathare, Kibera, Mlolongo. Hizo areas nataja ni za maskini, na hao maskini wanaanzianga hapo kwa hii video umeona ya hao watoto. You start by denying them education. Wasisome, wasifunguke akili, wasiget better jobs, wasiget better medical care. So wanaroam tu kwako ka cycle ka poverty. And then once in a while you pop up, give them 200 shillings each. You give them mattresses, unga, and they feel like it's a privilege. They feel like they worship you, wewe ni god wao. But kama ungewapea education, wangekugundua, wangejua, hey, huyu jamaa ndiye ametoka kwa ngori yote. The poor cannot even afford to raise kids. Niliona meme fulani ya majenzi ati sijui tunaogopa ujimoto, mimba. Imefika point wanaogopa mimba kushinda venye wanaogopa STIs na ugonjwa. Why? Kuzuia mtoto akikuja atakula nyasi. Mtoto akuja na sahani yake, mtoto anakuja na sahani haina kitu ndani. So the moment umeenda hapo umeambiwa, hey, we are pregnant, unaingia mitini. Mother amebaki hapo na mtoto anashindwa, what do I do with this kid? Mtoto anaingia tu kwa hiyo cycle ya poverty, poverty. Anakuja either ana turn out to be a criminal. Ana turn out anafanya odd jobs, kulimalima mashamba, hard work, unapewa do kiasi. It starts from this video yenye tumeona hapa guys. No shelter. And the government inakuwaga inafurahia story kama hizi. Because inajua when they need people to time ya campaigns ikifika, when they need a crowd, they have it ready. Because they know hawajapeana education, so they know they are full somewhere. 10 a.m. wenye hawako kazi watakuja. Tuwadanganye, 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 tuwapatie t-shirt na 200. Wakuje warukeruke, warukeruke, waseme tano tena and whatever they usually say. This cycle of poverty is manufactured. Hii inaitwa poor economics. Hata nani Bob Marley alisema vizuri sana, emancipate yourself from mental slavery. Ni mental stuff. And this thing, man, atoi ni ja wa. Watu wamepanga line, wanaona ni kama it's normal. Man, they are suffering like crazy. Hao ndio watu wata grow up, hawana education, they can't get employed. Huu ni mtoi GLE sahau, hata aiende. Baiskeli sahau. Yaani wale watu manze wanatokeanga kwa road kwenda kuhesabu magari, guys. Anasema hivyo because I was once there. Yes, hii side zinaenda hii side ni zangu, zinaenda hii side ni zangu. Sasa China watoto wanafundishwa kutengeneza gadgets. Na ni because ya government full of greedy people, I don't know. Na ndio maana nimwambia issue ni mimi, nyanyako na nyanyake na guka yake. Because hawafikiriangi, wanakuja wanaomba kura, wanapewa pesa kidogo, wanachagua mtu wao. This is so sad, man. Alafu mna expect wazungu akikuja huku ati wa post better things about Africa. Wazungu kwanza nunueni kamera za 4K and then mshoot hizi vitu. This is the best you can do to help Africa. Hizo ma donations msitudonatie. First of all, donations make you lazy. Unaona, Wacha tu ni I be poor, then watanisaidia. They make you lazy, you can't think. Eh? Hawa watu wanakuja kuwadonatea huko sijui UNICEF, sijui nini. They're not doing it for free. Laws of power, sijui number what, inasema no free coffee. So those guys, after donating, what do they do? They come here, they take huge chunks of our land, they build their organizations, they build their army barracks. You become their allies. Anything, wakipatikana kwa any vita, your president is supposed to be there, akitoa statement akisema, "I stand with this country." Simply because they manufactured poverty and it is working for them. Ah, this is crazy, man. Africa, man, me, I don't know. Mi na regretting saa zingine kuzaliwa Africa. 'Cause mbona country zingine systems zina work? Systems are working, whether it's a goat who is the president or is a cow. Process inakuwa followed. Manze, in Africa, as an MP you have to go there and beg the president, "Tafadhali nakuomba unipatie pesa yako." Hii ni kitu inafaa kuwa discussed kwa parliament na budget iallocatiwe kwa kila constituency. But lazima ndo ulambe haga ya president. Alafu ukipewa hiyo do 90% tena inaingia kwa mfuko yako. Wow. And then watoto wetu wanateseka hivi. Ah, watoto I'm sure hata hawajai kanyaga mlango ya shule. Eh? I'm sure shule ziko mbali, you have to cross a river to get to that school. You saw when kulikuwanga na nini, uliona watoto mpaka Eric Omondi ndio sasa amekuwa like president. And this thing, I'm not talking about Kenya, ni an African issue. Hey man, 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 hii video mi. Hey, Africa, we need to do better, man. We need to rise up, mazee. Time ya election, we need to elect people wenye watafanya kazi. Man, tumekonga tu tumejiekea ati leader lazima akuwe na aura. Lazima akuwe dictator, guys. Kwani hamjaisoma psychology? A manipulator ndio ni ule mse anaongeanga sana. He's very convincing. Ukiona mse ako na mdomo mingi, that one is a manipulator. Na make sure na ujue hiyo kitu, once amepata hiyo kitu, utajua ujue. A manipulator does everything, can say anything, can promise anything. But once ameingia pale, ameingia hapo, mboka ni yeye na familia yake. Actually hata anasema ni God, maze. Which God? Which God can allow such things to happen? Ah, hii video, man. Ah, this is sad. Maze, kama hii video ikupei au kupei hasira sijui. Eh? Hii video I think hata ni ya nini? Ni ya children's home. You find that even children's homes zimekuwa business. Unapata this children's home, unapata hata inadonatiwa millions of shillings, but wanajidosisha tu. Wana present to that poverty, wana present that mateso image ndio muone bado wanateseka, muendelee kudonate tu. I swear mimi nikaweza kuwa president wa hii country, I will ban religion. Religion is also one of the things zenye zinatulead to this kind of thing mnaona hapo. Eh? Ah. Naitwa Crushal na mimi ndio niko mazee. Till we meet again.